Sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa hivyo ilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 naambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa wakaiassess, wamefika hapo kwa umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto iko hapo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata vifaa vya kisasa, lakini pia wafanya kazi kwa kisasa chini ya Afande Rehema. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi, wengine wafanyabiashara, wengine wapita njia. Tena mmoja ambaye alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunawapongeza sana na tuendelee. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanyabiashara aone umuhimu.
Wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ikitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kwamba kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia kutoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu, bwana, na frame yangu moja hapa, kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja na kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, nimeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima hiyo taarifa, watakuja na kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa hii taarifa fasaha na isiyokuwa na ushabiki kwamba watu wangapi wamekufa, wameanguka na nini, niseme taarifa katika uhalisia. Lakini la tatu, hii ni mitaji, hizi ni biashara. Hapa nyumbani kwa kodi tunaona ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga. Na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa wamiliki wa majengo, ndiye kusema watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10, baadhi sisi tumeyakatia bima. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130, majengo hayana bima. Lakini tunakosea sehemu katika namna ya kukusanya Katika jengo hilo la chini. Muone umuhimu sana wa michoro mnayoiboresha kupitiwa, kupakuliwa na kuwekwa maoni kwenye gazeti la zimamoto na uokoaji. Dunia ya leo ziko teknolojia nzuri kabisa. Ghorofa kama hili unakuwa na sehemu ya dashboard huko chini huko. Pakitokea shoti ya umeme, pakitokea moshi kwenye floor ya 5, huku chini unaona mara moja kwamba wapi pana changamoto, na taarifa yako unaipeleka mara moja kwa sehemu. Kwa hiyo niwaombe sana wasifanye mabadiliko ya kienyeji, wasikwepa kujulisha kwenye mamlaka waweze kutatua.
Shida wanasiasa.
Haya yakifanyika, baadhi ya changamoto
Mwanasiasa ukishampa maiki tu basi.
sayansi
Ah,
mpaka miaka 20 ndani kwa 20. Kwa baadhi ya maeneo miundombinu yake imechakaa, inahitaji kubadilishwa, na mabadiliko pia yahusu sehemu ya zimamoto na uokoaji. Hawa walioandikwa hapa leo biashara zao
simu.
ni wananchi wa eneo hili, ni wafanyabiashara, ni walipa kodi.
Ah, kaka.
Kwa hiyo manispaa, maana ya jiji la Dodoma, bado wana wajibu wa kuona wanawajibika katika kuwawekea mazingira salama ya biashara.
Sema kipande cha kwanza nimekisave, ndo imeanza tena mwanzo.
Kwa hiyo nimewaelekeza kwa bahati wamepokea wafanyakazi wa
So ikizima inakata eh.
angalau kila mtaa wapite kuhakikisha ufanisi wa fire hydrant.
Ikizima ghafla haijisave. Eh, nimesha isave eh.
Haya ni maelekezo afande Rehema na wataalamu wake wapite wafanye assessment ya haraka, watuambie mahitaji ya kuimarisha hizo hydrants.
Nimeanzisha tena nyingine. Ikikata imekata hata haijisave.
Ili changamoto kama hii ikitokea, japo mitambo hii ina uwezo wa kuchukua maji mengi, lakini maji ya ziada yapatikane katika laini za RUWASA ambazo tayari zipo katika eneo hili. Mtandao wa maji upo, lakini zile hydrants katika baadhi ya maeneo hazipatikani. Kwa hiyo leo hatujaona changamoto hiyo kubwa, lakini siku nyingine hatufahamu ukiwa na mito minne mitano kwa mara moja tunafanyaje?